Toka ninaomba ridhaa ya jimbo hili miaka 4 na miezi 3 iliyopita, ilikuwa ni sehemu ya matarajio yangu kwamba kuinua vipaji vya vijana, lakini kwa sababu ya majukumu pia yalikuwa mengi sana, kwa hiyo nilishiriki kwenye shughuli zao wenyewe vijana, kutoa vifaa kadhaa, ligi zao walizozianzisha wenyewe. Lakini sasa wakati kama umefika kwamba waione sasa ligi ya mbunge, waione ikiwa na hadhi ya kibunge hivyo. Lakini ziada hapa imeanza na sisi tuna imani huu ni mwaka wa uchaguzi. Wapo wengi wanafikiri kwamba michezo msawa wa uchaguzi, lakini nataka nikuhakikishie ni michezo endelevu. Mimi ni mtu wa michezo na hii imeanza, itakuwa inaendelea.
Miaka 4 ya mama.
Miaka 4 ya mama katika kila eneo mama kafanya makubwa sana. Hawa wananchi unaona ndani ya nusu saa kutoka sasa, kwa sababu wametoka toka asubuhi, wamekimbia jogging na wameondoka, watajaa hapa. Na wanajaa kwa sababu moja tu, ni msukumo wa mama wa maendeleo. Kibamba ya miaka 4 nyuma sio Kibamba ya leo. Leo unatembea kwenye lami, maeneo ya jimbo la Kibamba unatembea kwenye zege, katika maeneo na nyanja zote za elimu, za kila kitu, afya na kila kitu, mama kaitendea haki jimbo la Kibamba.
Kumekuwa na jogging nyingi siku za hivi karibuni, pengine kupitia jogging ya asubuhi, hamasa kubwa, hata Mheshimiwa Waziri anasema watu wafanye mazoezi kwa ajili ya kupunguza uzito, lakini pia kupambana na magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa upande wa Kibamba unahamasisha vipi wananchi wako?
Hilo ndio kubwa, ni viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakisema ni maelekezo toka Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais imeendelea, makamu wa rais aliyofika Daktari Philip Isdor Mpango ameendelea na hili, lakini pia mtendaji mkuu wa serikali ambaye ni Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa bunge, na yeye pia ameendelea kutoa wito hii kwa vijana, makundi ya watu wazima, wafanyakazi serikalini kujitolea siku ya kufanya mazoezi ambayo inatusaidia sana kiafya. Na mimi kama mbunge wa jimbo hili ni tayari na mimi nimeibeba hiyo maono hayo, nimeyatafsiri ili tuone kwamba wananchi wetu hao wanafanya. Na sasa wanafanya sana mazoezi, na kwa sababu maeneo yetu yamekuwa mazuri, yanakimbilika, kwa hiyo ni vizuri. Leo tumekimbia kilomita 8 vizuri kabisa, na wananchi wengi kabisa, zaidi ya watu 300. Kwa hiyo ilikuwa ni mazoezi mazuri na ni endelevu yale ambao kama sio wakati mbunge anafanya, vikundi vyenyewe vinafanya. Kwa hiyo leo tulikuwa na vikundi karibu 10 katika jimbo letu la Kibamba lenye kata 6.
Mheshimiwa, nikwambie uzungumzie miaka 4 ya mama katika michezo tu. Unamzungumzia vipi mama?
Mama ni hatari sana. Mimi nilikuwa kwenye historia ya marais wote. Nikiwa mtendaji wa serikali, lakini pia nikiwa nikumbuka kama nilikuwa diwani wa kata hii kabla ya kuwa mbunge wa jimbo zima. Mama ameonyesha tofauti sana. Sisemi viongozi wengine waliopita wa awamu 5 hawajawahi kuonyesha, kila mmoja kwa kipande chake, lakini mama amefunika sana. Mifano michache sana hii tu yenyewe ya bingo ya mama kufanikisha michezo tunayoiona, unaona michezo ilivyoenda, imeenda mbali. Wale wapiganaji kina Mwakinyo na wenzao wamekwenda mbali. Football imeenda mbali. Michezo mingine pia imekwenda mbali. Sasa hivi imeshuka hadi chini ya masa, imepanda juu katika eneo la michezo. Kwa hiyo tunamtakia mama kila la heri. Na nikiwa mjumbe wa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi nimetenda haki, na jana nimeongea bungeni, nimewatendea haki wananchi wa Kibamba kwa kuchagua kura 3 ya Daktari Samia Suluhu Hassan kama aliyepitishwa na mkutano mkuu kugombea nafasi ya urais 25-30, lakini Daktari Balozi Emmanuel John Nchimbi, lakini pamoja na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tumefanya yaliyo mema na sisi tunawatakia kila la heri kwenye uchaguzi huo.
Tutarajie nini kupitia Kibamba Super Cup?
Makubwa makubwa sana. Mkusanyiko huu wa watu wataenda kumuonyesha Mheshimiwa Rais na wagombea wengine wa Chama cha Mapinduzi kwamba wanatudai sisi hatuwadai, wanatudai. Na 2025 Oktoba tunaenda kuonyesha kura za hatari wakienda sambamba na mbunge wao Issa bin Jumanne Mtemvu.